WanawakeLive imedhaminiwa na Royco.
Royco Mchuzi Mix imekaushwa kiasili juani kwa ladha tamu zaidi ya nyama.
Bado tunaendelea kukukaribisha katika kampeni yetu ya miaka 10 ya WanawakeLive ambayo inafanyika maeneo mbalimbali katika jamii yetu nchini Tanzania. Kampeni hii inalenga kuwakutanisha wanawake na kuwapa nafasi ya kujadili kuhusiana na jitihada za serikali ya awamu ya 5 katika kuwakwamua kiuchumi na kijamii. Na sasa ni zamu ya wanawake kutoka katika kata ya Tandale ambayo iko katika wilaya ya Kinondoni wakijadili serikali ya awamu ya 5 imewawezesha vipi wanawake kiuchumi na kijamii.
Maji tulikuwa tunanunua ndoo ya maji 500 mpaka 1000. Uongo kweli? Lakini Rais Magufuli ameweka maji. Kila nyumba sasa hivi ina maji. Nyumba ya kwanza ikiwa haina maji, basi ya pili ina maji. Kina mama ambao tulikuwa tunasema mambo ya mikopo, kipindi hicho tulikuwa tupati mikopo, lakini sasa hivi kuna baadhi ya vikundi vingi tu vimepata mikopo.
Sio unaenda kuomba mkopo wa mababa Magufuli, hata senti 5 huna, unaenda kuchezea ngoma. Nani atakupa? Atakupa nani?
Swala ya elimu kwa kweli mimi niko mstari wa mbele kumshukuru Mheshimiwa Rais. Watoto saizi yani umehangaika hangaika, mama labda daftari, mama kalamu, sijui tuisheni, sijui kitu gani, sijui hapana. Kwa kweli hiyo mimi ninatoa shukurani kwa Mheshimiwa Rais.
Kwanza kabisa kuhusu DAWASCO, mimi binafsi bomba nje ninalo na kizimba nauza maji, tena sikutumia gharama ya aina yoyote, nimeletewa maji bure, ila nalipa bili tu. Jambo la pili kuhusu mikopo, mimi binafsi prosesi nimefuatilia na nina uhakika tarehe 15 pesa zitaingia, na wanachama wenzangu ambao nimefuatilia wapo hapa, wananisikia na wananiona.
Kwanza napenda kumshukuru sana rais wetu kwa mambo makubwa ambayo ameyafanya Tandale Sokoni. Hakuna mtu asiyefahamu Tandale Sokoni. Tandale Sokoni ilikuwa ni sehemu ambayo haifai, ni chafu, hata ukipita unaweza ukasikia kinyaa. Lakini leo ukipita Tandale Sokoni unapita vizuri, hakuna matope, hakuna nini, kumetengenezwa kuko vizuri. Barabara yetu ya kutoka hapo Tandale Sokoni kufika pale Argentina iko vizuri, imetengenezwa na bado inaendelea kuboreshwa.
Hospitali zimejengwa nyingi, kwa hiyo vijijini, mijini tunaona hospitali na matibabu tunapata, japokuwa madogo madogo, sababu zipo za madaktari wetu, sio wote, baadhi. Hilo vivyo tunapongeza katika kata yetu ya Tandale.
Maji yanatoka, ukitoa 50,000 leo, baada ya wiki moja maji yameingia nyumbani kwako. Uongo kweli? Ukipita kutoka Magomeni mpaka Sinza, mgongo wa Ngisi, hapo unaungwa sasa hivi unakwenda Argentina, safi. Ukitoka hapo unakwenda zako mpaka Kiboko Baa, safi. Mnataka nini Tandale? Ila mabarabara yanajengwa, mabarabara ya juu ndio usiseme, Ubungo pale vinatoka vyuma 6 juu. Mbona mambo haya? Wewe ungeiona leo. Morogoro hapo unatoka 8,000 mpaka kutoka Dar es Salaam Morogoro 8,000. Sasa treni ya umeme nasikia Mungu akipenda mwezi wa 12 inaanza 3,200. Da Moro, dakika risali moja wote hapana basi.
Leo kila kata unayokwenda lazima kuna zahanati ama kuna kituo cha afya. Vimejengwa zaidi ya 200 au 300 katika kipindi hiki kifupi tu cha miaka 4. Kwa kwenye ile lazima tumpongeze sana sana sana. Haya, uje kwenye barabara. Tunaona zinajengwa Tandale. Lakini haya mnayoyaona yanafanyika Tandale, msione kwamba yako Tandale tu, yako nchi nzima. Na nchi ni kubwa. Ukiona kuna barabara inajengwa Tandale, basi ujue Chato vijijini huko pia kuna barabara nyingine inajengwa. Lakini ukienda huko si Tandahimba si wapi kuna barabara zinajengwa. Ukienda Simiyu kuna barabara zinajengwa. Zote ni kazi nzuri za rais wetu. Darasa la kwanza wakiandikishwa wamezidi 100 labda. Lakini leo darasa la kwanza ukienda watoto, kuna shule tumekwenda, si kwa kuhadithiwa, mpaka watoto zaidi ya 1000 wanaandikishwa darasa la kwanza. Ni kwa sababu ya elimu bure. Hivi mtu huyu hatumshukuru jamani kwa wema wake?
Pamoja na kina mama kuzungumza kuhusiana na jitihada za serikali ya awamu ya 5 kwenye kongamano hili, pia ni fursa kubwa sana kwa soko la bidhaa za wajasiriamali, kwani wengi hupata fursa ya kutangaza bidhaa zao pamoja na kuuza biashara zao.
Mimi naitwa Rose Ubwe, ni mjasiriamali, tengeneza sabuni za maji. Sabuni hizi hapa unadekea chooni, zinang'arisha manukato. Tumeweka perfume za sabuni, hii perfume yake Rose. Hii hapa hii ni sabuni ya kuoshea vyombo. Yaani vyombo hii kwa vyombo na deki, kujia ndani na nini. Inatakatisha vile vile.
Biashara yangu mimi mjasiriamali, natengeneza dawa kwa ajili ya kusafisha sinki, tiles na inaua wadudu. Hii hapa jiki kwa ajili ya kung'arisha nguo nyeupe. Hii hapa sabuni na hii sabuni ya maji. Unaoshea vyombo, unanawa mikono, unafulia.
Na mnauzaje?
Lita 1 shilingi 2000, lita 5 shilingi 10,000.
Mko wapi?
Tupo Tandale Pakacha.
Uji wangu ninatengeneza, naweka ulezi, naweka mahindi, naweka karanga, naweka ngano, namalizia na soya.
Mimi huwaga natengeneza makapeti. Kwa hiyo kina mama wote mnaotaka kupata elimu ya kujifunza, karibuni kwangu. Pia natoa fursa mama yote mwenye mtoto nyumbani ambaye ni yatima kabisa, mimi nampatia elimu hii bure. Pia kuna yale magunia yaliyokuwa yanatumika zamani. Mimi sasa hivi nilienda kujifunza kule VETA na SIDO. Kwa hiyo yale magunia nayachukua, nachukua rangi mbalimbali, natengeneza miforonya kama mnavyoona za rangi mbalimbali za kutumia magunia na kutumia mkono tu na sindano. Kwa hiyo kina mama, fursa, karibuni sana.
Kwanza tuna shati. Kwanza tuna shati ambayo ni kama hizi ambayo tunashona wenyewe.
Hichi kikundi kiko kwenu eh?
Kipo Tandale shule. Tunashona wenyewe.
Mheshimiwa anauliza mnashona wenyewe
Tunashona wenyewe
hizi zote?
zote.
Hamjanunua Kariakoo?
Pia tuna koti. Koti nazo tunashona wenyewe. Kisha kuna koti, kuna nguo za watoto kama hii.
Hizi mmeshona wenyewe?
Tumeshona wenyewe.
Mtazamaji, kumbuka katika kampeni yetu ya miaka 10 ya Wanawake Live tuko sambamba kabisa na wadhamini wetu wakuu ambao ni Royco Mchuzi Mix, wanaotuambia ongeza pakiti moja kwa ladha tamu zaidi. Hapa tunaye mpishi mkuu wa Royco ambaye yeye anakuwa anatoa elimu sahihi ya matumizi sahihi ya Royco. Karibu tuendelee kumsikiliza.
Kwa ziko faida kubwa nne za kutumia Royco. Faida ya kwanza ni muonekano mzuri wa rangi ya chakula chako ambacho kinasababishwa na kiungo cha binzari pamoja na manjano ndani ya mchanganyiko wa nini? Wa Royco. Lakini faida ya pili katika kutumia Royco ni harufu. Harufu inaletwa na kitunguu swaumu, mdalasini, tangawizi, zote zinafanya nini? Zinaleta harufu. Faida ya tatu ni uzito wa mchuzi. Uzito wa mchuzi unaletwa na kiungo cha nyanya, kitunguu maji, binzari nyembamba, yote hicho kinaleta nini? Uzito. Lakini faida ya nne ndio sababu tunafanya nini? Tunapika. Tumekuja na sufuria hapa. Hatuwezi kukuambia ina ladha tamu mdomoni wakati sijakuonjesha, si ndio? Wakati sijakuonyesha inapikwaje, si ndio? Wengi humu mnatumia Royco, lakini je, unaipikaje? Wengi mnakaanga kitunguu, nyanya, ikishaiva kitunguu na nyanya mnaweka Royco. Kweli si kweli? Kuna anayepika tofauti? Lakini kama ulikuwa ukimfuatilia mpishi mwenzangu pale alipokuwa akipika, Royco inawekwa baada ya chakula kuiva.
Tunawapongeza wakina mama wote ambao wamejitokeza katika kuja kuchangia, kutoa mitazamo yao, maoni yao, kero zao pamoja na pongezi nyingi sana kuhusiana na uongozi wa serikali ya awamu ya 5 katika kutatua kero mbalimbali ambazo zilikuwa zinawakabili wanawake katika jamii. Pongezi zaidi kwa viongozi mbalimbali ambao walitoa ushirikiano katika kufanikisha kongamano hili wakiongozwa na Mheshimiwa Idi Azan, mbunge mstaafu wa jimbo la Kinondoni. Endelea kufuatilia kampeni yetu ya miaka 10 ya Wanawake Live ambayo inaendelea kuwafikia wanawake maeneo mbalimbali katika jamii yetu nchini Tanzania.
WanawakeLive imedhaminiwa na Royco.
Royco Mchuzi Mix imekaushwa kiasili juani kwa ladha tamu zaidi ya nyama.